Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa nashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena tunaendelea katika darasa zetu, darasa tuliyoiacha nyuma tukizungumzia suna zinazofuatana na swala. Nakumbuka kwa uzuri tu, kama sitakuwa ni mwenye kusahau, tulifikia kuitaja suna ya asri na fajiri, ubora wake. Sasa leo inatubidi tuendelee kutoka pale mpaka pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawezesha inshallah. Ama leo tutaanzia moja kwa moja kuzungumzia hadithi ambayo kwamba tumefika katika kiwango namba 5, hadithi ambayo kwamba itatueleza umuhimu ama kichwa chake ambacho kwamba kinafuatia tu mwanzo katika mada yetu, ajulusu fil masjid baada salati alfajiri, kukaa msikitini baada ya swala ya alfajiri. Kwanza title ama maudhuu yenye tutaanza nayo ni kikao cha kukaa msikitini baada ya swala ya alfajiri. Baada ya watu wamemaliza kuswali, watu washaswali, ukaleta istighfari zako pale, watu ikawa kitakavyokuwa, watu wakaomba dua ama wasio, watu wafanye nini wafanye nini, alafu ukaondoka. Baada ya watu baadhi kutoka toka, wewe ukajivuta nyuma, ukakaa kando msikitini peke yako pale ndani ya msikiti. Katika hadithi iliyopokelewa ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man salla alfajr, yule ambaye kwamba ataswali swala ya alfajiri fi jamaa, katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru llaha, kisha akategemea ama kisha akajivuta kando ama kisha akakaa pale pale kimya, akawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuleta dhikri, amekaa tu analeta dhikri zake pale, hata tatlia shams, mpaka likatoka au likachomoza jua. Yule ambaye kwamba ataswali fajiri kwa jamaa, ambaye ataswali salata alfajiri kwa jamaa, kisha akakaa pale pale asiondoke mpaka likatoka jua. Kukaa kwake hakukaa tu bure, akaa amekaa analeta dhikiri mpaka ikatoka alfajiri, mpaka ikachomoza fajiri. Thumma salla rakatain, kisha akanyenyuka akaswali rakaa mbili. Kanat lahu ajrun, mtu huyo anapata ujira kahajjatan wa umra, mtu huyo anapata ujri, anapata thawabu kana kwamba amehiji na akafanya umra. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akazidi Bwana Mtume kuongea akisema tamat tamat tamat. Rawahu Tirmidhi wa sahihu Albani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tama, akisema kwamba amemaliza mtu huyu, amemaliza mtu huyu, amemaliza mtu huyu, au amekamilisha mtu huyu, amekamilisha, au yupo sawa mtu huyu, yupo sawa mtu huyu, maneno kama hayo. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi na akaisahihisha Albani katika Sahihi al-Jami. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, li Abi Umama, kumwambia Abi Umama, ala uallimuka dhikr, je, nisikufundisha dhikri ladhi ambayo kwamba fihi ajrun kabir, ndani yake mna malipo makubwa, ndani yake mna ujiri kubwa.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Umama, je, nisikufundishe utajo ambao kwamba ndani yake mna ajiri kubwa? Nisikufundishe uradi ambao kwamba ndani yake mna ajiri kubwa? Kaamthali qiyamu laili kulliha, ajiri ambayo kwamba ni sawa na yule aliyesimama usiku mzima, usiku wote hajapata hata lepe la usingizi mtu huyo, kwamba ukiusoma uradi huo ama ukisoma dhikiri hiyo ni sawa na kwamba hukulala usiku mzima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwa kumtajia huo utajo, akamwambia basi kuwa ukisema hivi, akaanza kumfundisha, akamwambia kuwa ukisema hivi, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallah wa bihamdihi adada ma khalaq, subhanallah wa bihamdihi mil'a ma khalaq, subhanallah wa bihamdihi adada samawati wal ard, subhanallah wa bihamdihi ahsa kitabu, subhanallah wa bihamdihi ma ahsa kitabuh, subhanallah wa bihamdihi adada kulli shay, subhanallah wa bihamdihi mil'u kulli shay. Haya ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Abu Umama. So ukitaka kukaa baada ya alfajiri ama ukitaka kuuleta uradi uliokuwa una ujiri kubwa baada ya hiyo swala ya alfajiri, ukakaa kando alafu ukaleta ujiri kama huu, unakwenda kupata thawabu kana kwamba umekesha usiku mzima bila kulala, hata bila kulala, hata bila kutingisika. Ayub al-Ansari qala, Ayub al-Ansar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye anasema abwaba samai tuftahu inda zawali shams, milango ya mbinguni hufunguliwa baada ya jua likishapanda. La tartaju, milango ile haifungwi hata yusallu dhuhur, mpaka watu wataposwali dhuhuri. Fa uhibbu, basi nami napenda an yasta'dali, nami napenda niwe niko ndani, an yasta'dali fiha khaira, nami napenda ndani yake nifanye mema na mimi kabla hiyo milango kufungwa, ama kabla hiyo milango kufanyiwa itakalofanyiwa, kama ambalo kwamba tumetangulia kusema, na mimi niwe ndani yake nimejumuika kwa kufanya khairi. Rawahu Imamu Ahmad fi musnadi, imepokewa na Imamu Ahmad. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ina abwaba samai, hakika ya milango ya mbinguni, tuftahu inda zawali, ufunguliwa inda zawali shamsi, ufunguliwa wakati linapo panda jua. Fala tartaju, haifungwi tena hata yusallu dhuhur, mpaka watu wataposwali dhuhuri. Fa uhibbu, na mimi napenda an yustadili fiha khaira, na mimi napenda nifanye mema ndani yake, kabla an turtaja, kabla milango hiyo haijafungwa. Napenda na mimi nifanye njema ambazo kwamba zitanikomboa na kunisaidia kabla milango hiyo haijafungwa. Basi ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambiana ili mimi na wewe tuzidi kudumu katika kuzifuatilia suna ambazo kwamba mimi na wewe suna zile tumeziacha, bali kuna na suna ambazo kwamba tunazipuza ziko wazi. Kuna hizo za kabilia na baadia, hizo tunazipuza. Waislamu utawaona wakiingia msikitini, swala ikishakwisha tu watu wanatoka mbio kana kwamba ndani ya msikiti kumwamaliwa bomu au kumerushwa tear gas, na kinachofuatwa kule nje hakijulikani. Mtu ukimuuliza ni kitu gani anakimbilia, utampata labda ametoka nje kutoka tu akapokea simu pale nje, lakini kwamba eti amekaa pale ndani kuleta dhikri zake, kuleta nini. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha yule ambaye kwamba atamaliza kuswali alete subhanallah, alete astaghfirullah, alete alhamdulillah, alafu alete la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hizi 33 na hii moja ziwe zote zimetimia 100, mtu huyu husamehewa madhambi yake mfano wa mapovu ya bahari. Sasa yupo ambaye kwamba hataki kusamehewa na madhambi yake?
Hivi tuna mangapi na mangapi, ndugu zangu katika imani, ambayo kwamba tunayatenda? Tunatenda kwa kuona, tunatenda madhambi kuona, tunatenda madhambi kwa kusikia, tunatenda madhambi kwa kuyahisi kwamba tunayatenda, bali mengine tunayatenda na mikono, mengine tunayatenda kupeana ushirikiano na mawazo, na kuna mengine tunayatenda kwa kutembea, na kuna madhambi tunayatenda kwa jasho kabisa, na tuna madhambi tunayatenda kupitia midomo yetu. Ndugu katika imani, tuweze kuzidumisha suna kama hizi na tuweze kujiingiza katika suna kama hizi, kwani moja kati ya darsa tuliambiana suna hizi, unapojiingiza ndani ya suna hizi na kuzipenda suna hizi, wewe unakuwa miongoni mwa wale watu wema. Bila shaka Mwenyezi Mungu atujalie na atufungamanishe na suna hizi, kwani kuzifuatilia suna hizi ni kumtambua na kumfuatilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kioo cha jamii na yeye ni kioo ambacho kwamba mimi na wewe tunafaa tukiangalie. Maneno haya yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifahimie aliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.